Ninachowaambia taifa langu la Tanzania, pia kwenye jamii yetu ya Kimaasai, maana yake hakuna kabila bila Mungu na hakuna mila bila Mungu. Kadhalika kabila letu la Kimaasai ni watu tuliojenga katika misingi yetu ya mila, na misingi hiyo ni asili yetu ambayo hakuna msingi bila mwanzilishi na hakuna msingi bila mwanzilishi aliyeanzisha asili hiyo. Ninanukuu kwenye kitabu kile cha Ezekiel 16 mstari wa kwanza, maandiko anasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ijulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu aiambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti, na katika habari ya kuzaliwa kwako siku zile ulipozaliwa kitovu chako hakijakatwa. Anazungumza habari ya asili. Vijana wengi hawako makanisani kwa sababu asili ya kwao imewakamata watu wasiweze kumwabudu Mungu. Na ndio maana Mungu alimtuma Nabii Ezekieli afikishe kusudi kwa wana wa Israeli, awaeleze kwa nini watu hawamwabudu Mungu. Asili ya kwao imekuwa ni tatizo, ni changamoto, haiwaruhusu kumwabudu Mungu. Lakini watakapotolewa kwenye hiyo asili ya Kimaasai, maana yake tayari wanaweza kumwabudu Mungu. Haina maana ya kwamba tunaacha asili yetu au mila yetu, lakini kuna misingi ya Kimaasai au ya mila zetu lazima tuepukane nazo ambazo itatusababisha tumwabudu Mungu. Ndio maana kanisani watu hawaji kwa sababu gani? Miungu ya kwao imekuwa na nguvu kuliko watu walivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotambua ya kwamba mahali hapa tunamwabudu Mungu kwa sababu gani? Vijana wengi wamekubali kuokoka na vijana wengi wamekubali kumfuata Kristo, kwa sababu wokovu ni agizo la Mungu mwenyewe, sio agizo la mwanadamu. Na ndio maana tunawaona mahali hapa wanamwabudu Mungu tangu mliofika, tangu jana mpaka leo tunamwabudu Mungu. Mbinu ninayotumia ni maombi. Ni maombi sawa sawa na kitabu kile cha Isaya, anazungumza ya kwamba Roho wa Bwana Mungu juu yangu, kwa Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Maana yake nimekubali Mungu kunituma mahali hapa kwa ajili ya taifa la Tanzania na kwa ajili ya jamii ya Kimaasai. Wamama kuwepo kanisani tangu enzi ya Yesu mwenyewe, ambao ni mtume ambao ni Yesu Kristo, tangu enzi ya Injili kuingia duniani, wengi wao hawakuwa ni wanaume. Kwenye kitabu cha Mathayo walikuwa ni wanawake ndio kwenye makongamano aliyepita Yesu kuhubiri Galilaya, Kana, alikuwa ni wanawake ndio wengi. Kadhalika kanisani hapa pia ni wamama ndio. Kwa sababu gani? Wamama ni watu ambao wanajaribu kumtafuta Mungu kwa viwango. Wanayepata changamoto nyingi sana katika familia ni wanawake. Kwa hiyo lazima wawe wepesi kumtafuta Mungu kwa sababu ni wahitaji mbele za Bwana. Na Yesu akasema pia wamama ni jeshi kubwa. Kwa hiyo pia maandiko inatimia kwa wamama kwamba ni jeshi kubwa, ndio maana leo unawakuta wamejaa makanisani mahali hapa. Na utofauti wa ibada leo watu wamehudhuria wengi sana. Mahudhurio ni mazuri, watu wako wengi, wamama ni wengi kwa ujumla, pamoja na wanaume pia ni wengi. Mahudhurio leo ni tofauti na Jumapili iliyopita. Leo watu wako wamesheheni, wamejaa, na pia tumefurahia kuwepo kwao. Awali ya yote pia napenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wangu wa nchi yetu Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu, kwa sababu pia ya maendeleo ya nchi yetu. Na pia nipende pia kulishukuru bunge letu la nchi yetu ya Tanzania na mawaziri pia, kwa sababu nao ni mchango wetu kama wachungaji kwa ajili ya usalama wa taifa letu, kama watumishi wa Mungu kwa ajili ya kufanya huduma zetu za kiroho. Kwa mtu ambayo anatutazama majira haya tukiwa hapa kanisani kwetu, kanisa la Revival la Uamsho, namba zangu za simu ni 07 44 15 82 92. Hiyo ndio namba ambayo naweza nikapatikana nikakuombea kwa njia ya simu.
Mama, habari za saizi?
Salama.
Jina lako unaitwa nani?
Aaji enkarna ai Sion Lotasaruaki.
Naitwa jina langu Sion Lotasarwa.
Anaitwa?
Sion Lotasarwa.
Wewe ni mwenyekiti wa ile kanisa la Revival na tunatambua mchango wako kwa namna ya tofauti kabisa ukiwa kama mwanamke. Ni kitu gani hasa kimekushawishi? Kwa sababu tunaona kwenye jamii zetu za Kimasai wanawake ni moja ya watu ambao wapewi priority kubwa sana ya kuongoza, hatuwapi nafasi kwenye kuongoza. Ni changamoto zipi hasa wewe binafsi unazipitia, lakini pia umefanikiwa kwa asilimia ngapi kuhakikisha kwamba unafikia lengo la kuongoza kanisa hili?
Ashe oleng. Aishukuru ninye nanu Enkai natorripo omatabau ele kekun.
Namshukuru Mungu sana aliyenilinda tukafika siku ya leo.
Supat Enkai ang' amu ore pikitii enewueji naa tenkaraki ninye.
Mungu wetu ni mwema kwa sababu tuko mahali hapa kwa sababu ni yeye.
Ore nanu paayiolou enjeunoto nesapuku olarrabal naleng.
Mimi nilipojua tu wokovu, ugomvi ukawa ni mkubwa mno.
Najoki pookin lainining'ito naing'orita, nchoo eyiolou ajo ore oltoilo le Nkai nchoo metijing'a atua ninye.
Na namwambia yoyote yule anayenisikiliza na anayenitazama kwamba ruhusu Mungu aingie ndani yako.
Ore tenkaraki ina pookin, ore oloelie Enkai eilata nemeeta taa oloidim aiboo.
Kwa sababu hiyo, yule aliyepakwa mafuta na Mungu hakuna awezaye kumzuia.
Meeta kata nemejing'u Enkai inchoo eng'asiata tiatua enkishui ino.
Mungu unapompa nafasi ni lazima aingie ndani ya moyo wako kwa vile umempa nafasi.
Ore naa nanu atii enewueji, ore eng'asiata natii naa Enkai naidipa aidanya naa kitabaya.
Mimi binafsi kuwepo mahali hapa kwenye kanisa la Revival ni Mungu ndiye aliyepanga na atatimiza alilolipanga Mungu.
Najoki sii osinka Elibariki Lazaro, nchoo etum eng'iriata tenkaraki kuna pookin amu idipa Enkai aidanya ajo olaramat pooki ng'ae.
Na pia ni mwambie tu mtumishi wa Mungu Elibariki Lazaro kwamba pata uvumilivu kwa sababu Mungu amekuweka mahali hapa kwa ajili ya kuwahudumia watu wote.
Ore teng'iriata pookin idipa Enkai atoning'o nidipa ataasa amu ore olotijing'ua enewueji ninoto orkishiunye.
Na kwa ajili ya uvumilivu Mungu amekwisha kutenda na anazidi kufanya, kwa sababu kila anayeingia mahali hapa Mungu anamtendea.
Najo naa karibuni pookin amu tene itum oramatie.
Na waambie watazamaji wote wanaonitazama kwamba karibuni mahali hapa kwenye kanisa letu, maana kuna uzima na utapata uponyaji pia.
Majina naitwa Ezra Eliota Mwanga, nimeokoka pia. Kitu ambacho kimenifanya mpaka niwe pamoja na kumtumikia Mungu, kitu cha kwanza kikubwa ambacho kimenifanya mpaka niwe hivyo katika kumtumikia Mungu, Mungu ndiye kiongozi katika maisha yetu, na Mungu ndiye mfano wa wafalme wote katika ulimwengu huu wa dunia, na ametupa uzima, anatupa pia faraja katika maisha yetu, na yeye ndiyo alitoa mwongozo wa kuifuata neno lake la kweli ili tuweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kuwashauri pia ni kumtafuta Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba dunia hii, aliyeumba mbingu na nchi pia. Katika Ufunuo tunaona katika Ufunuo sura ya 21. Hivyo sina mengi ya kuwashauri zaidi ya kuwashauri ya kwamba tumtafute Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo njia yetu ya uzima ambayo itatufanya tuishi milele na kuona ufalme wa mbinguni.
Kwa majina naitwa Nehemia Obedi, nimeokoka na mpenda Yesu kwa sababu kabla sijazaliwa yeye alinijua. Kwa hiyo ndio maana tumemkubali kumfuata Yesu. Japo ni porini, lakini hapa injili inapigwa kweli. Japo yani kipindi kile, yani nikizimulia sasa habari za mpaka kanisa limeingia hapa. Yani tukakutana na mchungaji katika mazingira yani ambaye haikujulikana. Nilikuwa kwenye mahangaiko ya kimaisha, tukakutana. Akaniambia, tukatambulishana, mimi ni balozi hapa kwenye shina hili. Kwa hiyo tukakutana, tukafahamiana. Akaniambia kuna siku moja nitakuja ili ni yeye alikuja kwa ajili, nimempokea kwa ajili ya kufanya tu maombi na kuondoka. Lakini baada ya kufika hapa, Mungu akamgusa akasema, je, uko tayari tujenge na kanisa kabisa? Nikasema ndio, kwa sababu kwa Mungu injili inahubiriwa mahali popote.